Historia inatufunza kuwa kila tunapoelekea na kukaribia kwenye kipindi cha uchaguzi kumekuwa na ongezeko la habari potofu za namna mbalimbali, misinformation kwa Kiingereza, disinformation, fake news, kwa kila aina. Serikali kwa kweli haifurahishwi na mwenendo huu na itafanya kila jitihada kuhakikisha chaguzi zetu zinapita salama, zinakuwa huru na kwa haki bila kuathiri maisha ya Mtanzania yeyote. Hivyo kwa Watanzania wote, serikali inawasihi waendelee na kazi zao za kuboresha maisha bila hofu wala shida yoyote. Kwa wanahabari wote, naomba tusaidiane kwamba katika kipindi hiki wote tutekeleze majukumu yetu kwa weledi na kwa kufuata sheria na miiko ya kazi yetu, vile vile kanuni na miongozo ambayo imewekwa. Mimi kama msemaji wa serikali naomba niwaahidi ushirikiano na milango yangu, mlango wote, tuna milango miwili hapa, iko wazi, karibuni wakati wowote. Sio tu kwamba wajibu wangu kuisemea serikali, lakini wajibu wangu ni kuwa kiungo kati yenu na serikali. Una story kabla hujarusha, naomba niliseme hapa, hujaandika. Huwezi kuniambia mimi kwamba umemkosa mtu serikalini wa kubalance ile story. Ukimkosa njoo hapa, tupo timu hapa. Tutafute, tuambie tumemkosa kiongozi kwenye sekta fulani au tumemkosa mtu kwenye sekta fulani, tunataka kubalance hii story kabla haijaruka. Sisi tutaangalia namna ya kufanya kwa niaba ya serikali. Hii yote ni katika kuhakikisha kwamba tunafanya kazi zetu kwa uweledi na vile vile kuijenga Tanzania na sio kubomoa. Mwisho ndugu
Nukta TV.